Wewe. Unaenda wapi?
Tunaenda wote. Wewe unaenda wapi?
Antoka bwana. Wewe utakuja kugombana, unaenda wapi?
Tunaenda wote.
Wapi? Wapi?
Unapenda wewe?
Msoge.
Mbona unanitizama kama nime
Tunaenda?
Oh, unapoenda wewe.
Hebu acha ujinga bwana, pumzika. Pumzika, mimi naenda hivi tunarudi.
Asi tunaenda wote.
Wapi?
Wewe unaenda wapi?
Mimi sitaki kutoka nawe.
Kwa nini sasa?
Basi tu kwa sababu naenda huku ni vikao vya wanaume.
Anda kusubiri pembeni.
Nisikilize. Hakuna mwanamume ambaye anakuja kwenye vikao vyetu na mwanamke wake. Mimi nitaonekana mtu wa ajabu sasa.
Siendi kwenye kikao na kusubiri pembeni, tunaenda huko tunarudi.
Unanisubiri wapi? Unanisubiri wapi?
Unaniacha.
Pumzika hapo. Pumzika hapo. Unataka nini kule chini?
Sitaki kitu, mimi nataka tuende wote.
Watu tunashindana. Ila
Hatushindani, kwani wewe kutembea na mke wako kushindana?
haya sio leo sasa. Hiyo ratiba panga weekend tutatoka, sio leo. Arudi ndani.
Weekend wewe unanidanganya.
Wewe rudi ndani tena.
Uache kwenda huko kwenye vikao tena unikumbuke mimi ulikuwa na ahadi ya mimi kutoka na mimi.
Leo sio rasmi. Leo kuna vikao vya kiume. Wewe tunatoka weekend, shida iko wapi? Arudi ndani.
Twende wote bana.
Tunashindana.
Hatushindani, hatugombani.
Tunagombana. Nini?
Twende tu wote.
Haya, sitaki. Kwanza hiyo tabia imeanza lini?
Mimi sioni tatizo.
Hiyo tabia imeanza lini?
Kwanza lini haina haja, muhimu tu twende.
Ni stop.
Tuondoke basi ndani wote. Kama wewe popote.
Hivi wewe hiyo guts unaipata wapi ya kushindana na mimi?
Hatushindani. Kwani mimi nimekwambia tunashindana?
Mimi ni mwanaume nani?
Wewe, mimi.
Mwanamke? Unaleta ulimwengu wa kambale sasa eh? Ha? Unaleta ulimwengu wa kambale? Sasa kwa tukae hapa tuanze kushindana sasa. Kwamba kinatakiwa hivi, sitaki nataka hivi, sitaki nataka hivi.
Kwani wewe huwezi kumsikiliza mwenzako?
Nisikilize.
Mimi mbona nakusikiliza?
Mimi na wewe mwanaume nani?
Sawa mwanaume, mimi mbona nakusikiliza kila unachoniambia.
Swala sio kusikiliza, unatakiwa usikilize na utelekeze. Utelekeze.
Utekeleze.
Utekeleze. Hiyo hiyo, utekeleze. Sasa tekeleza nilichokwambia. Pumzika, tutatoka weekend. Full stop.
Mm.
Hapo unakuwa kama umejioa.
Sijui.
Ehe, huku tukienda unafanyaje?
Yes. Tunaenda tunaongozana.
Una nauli? Eh.
Nauli nitoe wapi? Na wewe upo.
Wewe nisikilize, nitakupiga makofi hapa, utakuja kuona nimekuharibia mudi yako vizuri, rudi ndani. Natoka hapa. Unataka uende safari, nauli una, hela ya kula una, unataka ukasumbue watu. Kutoka hapa.
Sasa mume wangu mimi niko na wewe ni
Uitoka bana. Toka! Ingia ndani. Toka. Toka nimekwambia. Oya, tushindana, toka.
mimi nataka tuende wote bana.
Uende wapi? Uende wapi? Niambie uende wapi?
Tunaenda wote.
Wapi?
Huko unapenda wewe.
Wewe, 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 wewe. Oho, yeah.
Hivi mimi mume wangu mimi nakushangaa sana. Mbona watu wanatoka na wake zao? Yaani wewe tu hata siku moja hujawahi kuniambia mke wangu twende hapa, twende hapa.
Hao wanaotoka na wake zao wanaenda kuwauza, mimi simuuzi mke wangu.
Hakuna mtu ambaye anamuuza mkewe, hakuna.
Sasa wewe Musa unamwona na akili sasa? Ngoja kwanza. Hivi natoka na wewe naenda kumuonyesha nani?
Kwani kutoka na mtu kumuonyesha?
Nimekuuliza swali, natoka na wewe naenda kumuonyesha nani? Naenda kumuonyesha nani?
Amuonyeshe mtu.
Sasa wewe uliambiwa ni pambo la watu wengine au ni pambo la nyumbani kwangu?
Na sio mlinzi wa nyumba pia.
Nisikilize. Nisikia. Wewe hakuna sehemu uliyosema eti mwanamke ni pambo la barabarani. Hapana, imeandikwa mwanamke ni pambo la nyumba. Nyumba sio kuona na zurura zurura barabarani. Haya, wewe ukiondoka nyumba yangu itaonekana nani? Kuna tofauti gani ya kuwa msela sasa? Kuna tofauti gani ya kuwa msela?
Kwani nyumba itaondoka?
Swala pambo limeondoka, nyumba inakuwa inafifia.
Ikififia.
Pia ndio inapotea.
Ii. Sasa nani anaweza akaheshimu nyumba yangu mimi ikiwa wewe haupo?
Si hamna mtu, tunaondoka na funguo yetu.
Sio tuondoke na funguo yetu, naondoka na funguo yangu, wewe unabakia hapa kama pambo.
Ah, mimi leo siba.
Ah, unaenda kumpendezesha nani huko?
Simpendezeshi mtu yoyote, muhimu upo, mimi na amani.
Nani yupo?
Wewe
Nimekwambiaje? Siwezi kwenda kumnadi mwanamke wangu barabarani.
sio kumnadi wewe tu hutaki kwenda na mimi huko unapotaka kwenda.
Sio sitaki kwenda na wewe, sitaki kukunadi barabarani. Wewe kwani wewe unataka nikuuze? Mimi marafiki zangu nawajua. Wewe usije ukaniona labda mimi mwendawazimu.
Oh, marafiki zako na wewe hivyo hivyo, si ndio?
Eh, sisi wote tabia yetu moja.
Ah, basi twende tu wote leo.
Aha, sasa tukienda huku naenda kukuuza, huku naenda kukufanyaje? Hebu nielekeze wewe.
Kuniuza uwezi, lakini wewe twende.
Siwezi kukuuza. Wewe akili yangu unajua mimi. Hivi mtu afike dau vizuri afikiri mimi sichukue hela. Mtu afike vizuri dau sichukue hela.
Maongezi tu hayo. Watu kibao wanatoka na wake zao hata huko kwenye matv.
Au wanaotoka na wake zao, wewe nisikilize mimi.
Hata
Nani umemwona anatoka na mke wake anaenda baa? Maki nikikwambia vikao, sasa mimi nina kikao, mimi nataka niwe mjumbe.
kumbe sio kikao baa unaenda. Mm.
Kikao mimi nataka niwe mjumbe au mimi nataka niwe ni mwenyekiti wa serikali za mtaa.
Twende tu wote.
Nikikwambia vikao baa.
Twende tu wote.
Kikao baa.
Basi huko baa kuna kitu toka unaogopa. Kwa nini ukatae kwenda na mimi?
Naogopa kwa sababu macho kodo, wewe mwanamke wangu mzuri. Watu watakutolea tolea macho.
Kuna wazuri wengi tu pia hata huko barabarani.
Ndo hapo sasa, ndo hapo utaenda kugombana na watu. Kumbe unajua au vitu vingine unajiongeza jamani. Unakuja kugombana na watu. Kuna vitoto vya 2000 huko. Vitoto vya 2000 vitazame vilivyo nawiri. Wewe uogopi, wewe uogopi. Wewe uogopi.
Wewe utajua huko huko.
Sio utajua huko huko, tunajua hapa uendi kokote. Ujue huko huko wapi, unajua mimi naenda wapi bwana.
Huko huko baa mimi hapa leo naingia.
Hakuna kwenda sehemu yoyote. Kwanza wa mashangazi sehemu yenu liko store bwana, so baa bwana. Mashangazi wote mnakutana Liquor Store, ndio maana naomba tutatoka Jumamosi.
Watu kibao wapo wanaenda na wake zao huko huko baa, lakini mimi
Jumamosi tutaenda kwa Karen Simba Goba.
nakushangaa wewe tu, watu kibao wanatoka na wake zao.
Uwezi ukaenda Kitambaa.
Mimi
Kitambaa kuna watoto wadogo wabichi. We shangazi unafuata nini? Unataka ugombane na watoto wakubwa?
wakubwa wanakatazwa.
Nyinyi ni Liquor Store kwa Aunty Ezekiel, kwa Karen Simba.
Huko huko twende mwenzangu.
Leo bwana stoki nayo kwanza, angalia jinsi ulivyo dress. Angalia kodi yako uliyokula hiyo. Hiyo kodi tu inanitisha. Mfano mimi ndo mmiliki wa baa, wewe unaingia hapo. Yaani mimi ndo mmiliki wa wewe, toka, shida ipo kama unaenda kuagua.
Kwani kuna shida gani watu wanakatazwa? Watu wanakatazwa kuvaa hivi, yaani tuseme kuingia baa.
Ushaenda nini? Baa yangu ingi hivi. Yaani mimi ndo mmiliki wa baa, baa yangu ingi hivi. Baa yangu hivi uingi hivi.
Sasa mnachotaka kuangalia kwa hao watu. Kwani mtu hivi, kwani kupombe, kwani pombe kitu gani?
Nasemaje?
Mtu kwani hivi huwezi
La ya bia ishuke hivi, bia ishuki. Haraka haraka tu watu watajua umeenda kufumania. Haraka kwanza utatisha watu. Watu watafanya bia hata zishuke. Mwisho wa siku mimi nianze kuwekewa denja hapa, nisianze kunywa bia zangu kwa amani, pumzika.
Ah, twende twende.
Hapa sasa tunaanza kurudishana kwenye kazi tulizoziacha mida mirefu. Hapa sasa narudishwa kazini. Narudisha kazini.
Hivi mume wangu.
Nakwambia unanirudisha kazini.
Kwa hiyo mimi sasa hivi unaniona mzee, unaniona mtu mzima, mbona mwanzo ukuwa unanifanyia hivi?
Ile zamani mwanzo mwanzo, wewe bwana mtu una miaka 32, we mtoto, we mtoto. 32 mtoto.
Basi hilo tutajulikana huko huko.
Ushavuka hivyo vitu, ushavuka, acha mambo ya kipumbavu, hebu rudi ndani huko. Aya, kavae basi, aya kavae, kavae.
Aka unaniacha. Haya kuvaa ngikotoka mwanzo sasa hivi unaniacha twende.
Hivyo sitoki na wewe bwana, kweli taifa haiwezi kutoka na mtu yote. Hivi kama unaenda kuagua mashetani bwana, hivyo sitoki na wewe.
Mimi sirudi. Nitoke uniache uondoke hapa. Nitajua umeingilia njia gani? Nitajua umepanda nikufuate sijui sehemu gani?
Aya, mimi sitoki basi.
Nikapotea.
Sitoki basi.
Tuingie ndani.
Aya.
Tangulia.
Twende, twende. Kila kitu kitaka twende. Wewe kitu gani usichoelewa wewe? Wewe. Wewe ukivunja mlango huo, ukivunja mlango huo, nakwambia ukivunja mlango huo, mlango unajua bei yake?
Bana twende. Wewe ndio utakuwa umetaka mimi nivunje.
Unajua bei hii sio plus, huu mninga huu.
Wewe ndio utataka mimi nivunje mlango.
Huu mninga huu, tunashindana nguvu.
Wewe achia. Basi achia.
Ah, tunashindana nguvu. Na
Achia.
aha, kwa kumbe mimi nafuga komando. Nakulisha hapa, unaenda chooni.
Wewe sasa ndio unataka mimi niwe komando.
Nakulisha unaenda chooni, tunashindana nguvu.
Twende, tunachelewa huko.
Wapi? Wapi?
Siku unapoenda.
Haya, sogea.
Ngoja mimi nikabadilishe bwana, mimi nivae kanzu sasa. Wewe si unavaa hivi? Na mimi nivae kanzu. Sasa wewe utalala hapo, utakula hapo na natokea mlango wa uani.
Nanga, fungua mlango. Yaani mijana mingine hata sijui ikoje.